Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Jamani, habari za Jumapili, habari za ibada, mpo sawa? Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na chanjo ya 31. Umewahi kusikia chanjo ya 31? Najua wengi mmeisikia na baadhi yenu mmeshaitumia na wengine hamjaitumia. Mimi niliwahi kutumia pia, lakini leo nataka tuzungumzie mambo mawili matatu kuhusiana na hii chanjo ya 31. Ni chanjo nzuri. Ni chanjo nzuri, inafaa sana kwa kuku na ukiitumia hiyo unapumzika muda mrefu mpaka kuja kuitumia tena. Kila baada ya miezi 4 ndo unakuja kuitumia tena. Sasa chanjo hii ya ndui kwanza ni chanjo ambayo imegunduliwa na Mtanzania na Watanzania wenzetu kutoka Chuo Kikuu cha SUA, Chuo cha Kilimo Morogoro. Na chanjo hii imegunduliwa na shirika au kampuni moja inaitwa Novabi. Ukifuatilia Morogoro, Kihonda, unaweza ukaipata hiyo kampuni na unaweza ukapata mawili matatu zaidi kuhusiana na hiyo chanjo. Chanjo ya 31 ni chanjo ambayo inahusika na kukinga magonjwa matatu. Ndio maana inaitwa 31. Unaweza ukawa umesevu au umewakinga kuku wako kwa magonjwa matatu. Kumbuka tuna chanjo ya ndui, kumbuka kuna chanjo ya kideri, lakini pia tuna chanjo ya infection colitis ambayo ni mafua makali. Sasa tunapokuja kuzungumzia 31, ndani ya hiyo chanjo ya 31 kuna chanjo ya Newcastle disease ambayo inatibu kideri, alafu kuna chanjo ya ndui ambayo ni fowlpox inatibu magonjwa ya ndui. Ndui tunaijua wote, hata binadamu pia huwa tunachomwa ile chanjo. Alafu ndani yake pia kuna chanjo ya infectious colitis. Infectious colitis ni mafua makali ambayo ndege au kuku wanapata. Hiyo inaweza kukusaidia sana kuwakinga kuku wako. Na chanjo hiyo ya 31 ni chanjo ya majimaji, ni ipo in liquid form na ina rangi ya blue kijani, blue kijani. Ukiangalia vizuri kama inaenda kwenye ukijani, kama ipo kwenye blue hivi. Ukiona chanjo yako iko nje ya hiyo rangi ambayo naizungumzia hapo, basi ujue hiyo chanjo ime expire na sio salama kwa kuku wako. Chanjo hiyo ya 31 ni ya matone. Tunawakinga kuku wetu kwa kuwaweka kwenye macho. Hii haina masharti, iwe jicho la kulia, iwe jicho la kushoto, jicho lolote unawaweka, ili mradi unaweka kwenye jicho, na ni tone moja tu. Chanjo ya 31 ukiitumia itakusaidia sana kwanza kupunguza gharama za chanjo zile zote tunaponunua moja moja. Kwa mfano, ukienda kununua chanjo ya ndui peke yake ni shilingi 16,000, 17,000 kuendelea juu. Lakini ukienda kununua Newcastle peke yake shilingi 7,000, kwa wengine mpaka 8,000, sisi kwetu 5,000. Ukienda kununua hiyo infectious colitis, sasa hapo ndo kuna madawa mengi, yani kila kampuni imezalisha. Kwa hiyo huwezi kujua ipi itakusaidia na ipi haitakusaidia. Lakini mimi nimekuja na hili somo baada ya kupata elimu kutoka SUA, ndio maana nimekuletea hapa. Kwa hiyo ninachokuambia nina uhakika nacho. Wakati ule wameitoa tu hii chanjo, walisema ipo kwenye majaribio. Wakati ule sisi tunatumia, walisema ipo kwenye majaribio. Wafugaji wengi tuliikimbilia kwa sababu tuliona inapunguza gharama, lakini tuliona kwamba mchaka mchaka wa kupiga chanjo siku ya 7, siku ya 10 na ngapi, siku ya ile inakupumzisha, kwa sababu ukiwapiga leo hiyo chanjo unakaa miezi 4, alafu ndo unakuja unawapa tena nyingine. Sasa kutokana na hiyo unaweza ikakusaidia wewe kupumzika muda mrefu, ukavuta miezi 4, baadaye ndo unakuja kuwapa. Tofauti na hii ambayo tunawapatia siku ya 7, siku ya 14, siku ya 18, siku ya 21, siku ya 28. Kwa hiyo hapa unakuwa unapumzika, tofauti na zile tunazowapa ndani ya wiki moja moja. Ni namna gani hii chanjo unawapa? Hii chanjo unawapatia kwa kuwaweka tone kwenye macho. Nimesema jicho lolote unaweza ukawapa, lakini kumbuka ni tone moja tu ndio unatakiwa uwawekee, sio mawili, sio matatu. Ukiweka mawili matatu is up to you, ila ni tone moja kadiri ya maelekezo, tone moja. Lakini sasa kama umechukua chanjo ya kuku 200, alafu kuku mwingine ukamweka matone mawili, mwingine matatu, meaning haitakutosha kuwafikishia kuku wako wote 12, 200. Lakini pia Utapata hasara wewe, kwa sababu kwenye uchumi utakuwa umefeli hapo. Kwa hiyo ukienda kununua hiyo dawa dukani, angalia rangi ya dawa. Maana hata madukani dawa zikikaa sana zina expire huko kwa madukani na wanachoma moto. Wengine hawachomi, wanauza hivyo hivyo, ziwe za binadamu, ziwe za mifugo. Kwa hiyo wewe uangalie iwe na kijani blue, utaona hiyo dawa ndio iko salama. Lakini ukiona ina rangi ya mgogoro, usichukue hiyo dawa, itakutia hasara. Tunaelewana mpaka hapo? Tatu moja ni dawa ambayo tuliitumia mwanzo kama majaribio, lakini sasa hivi imeshathibitishwa kwa viwango vyote vya TBS, kwa viwango vya madawa imethibitishwa. Kwa hiyo unaweza ukaitumia. Pale wakati ipo kwenye majaribio, wafugaji wengi walikimbilia kuitumia na wengine walipata hasara kwa sababu hata namna ya matumizi walikuwa bado hawajaipata, walikufa kuku wengi sana. Mimi nilitumia, lakini kuku wangu mimi hawakufa. Ila niliposikia wafugaji wengi kuku wamekufa, mimi nikaamua kuacha kuitumia hiyo chanjo. Lakini sasa hivi ninapoongea na wewe sasa, hii chanjo imeshathibitishwa. Ukitaka kuthibitisha zaidi, wewe mtafute Dr. Wambua kutoka SUA, chuo cha kilimo, atakupa maelekezo zaidi ya uhakika zaidi yaliyo deep kuliko haya ninayokupa mimi. Kwa hiyo leo ukitaka kutumia tatu moja, ruksa, ili kuepusha zile hekaheka za kutumia chanjo mara hii mara hii mara hii, na hata ukiangalia bei zake sasa unafika mpaka 40,000 huko. Lakini ukichukua tu hii moja unaweza ukaepuka gharama nyingine. Na kuna sehemu nyingine wanauza 6,000, sehemu nyingine wanauza 7,000, lakini ujue ndani yake inakinga magonjwa matatu: Fowlpox ambayo ni ndui, Newcastle disease ambayo ni kideri, na infectious coryza ambayo ni mafua makali ambayo kuku akipata kupona ni ngumu sana, unahangaika sana. Na unajua tena magonjwa ya ndui, wakuku wanavimba vimba manundu, wanavimba vimba. Sasa tiba, ujue haya makinga haya yanasababishwa na magonjwa yanasababishwa na virus. Kama yanasababishwa na virus huwa hakuna tiba, na ndio maana huwa tunajaribu kukinga. Sasa kama ugonjwa wa fowlpox ukipata kuku wako, usifikiri utaenda dukani utakutana na exactly tiba ya huo ugonjwa. No, utakachofanya ni kuwapa vya antibiotiki na kuwaosha vile vidonda na maji ya uvuguvugu yenye chumvi chumvi. Kwa kubahatisha, wengine watapona, wengine watakufa. Lakini exactly matibabu hakuna, na ndio maana tunakuwa na hizo chanjo. Hizi chanjo sio ngeni, hata binadamu pia tunapata. Watoto wetu wakizaliwa wanapataga yale machanjo, sijui kila baada ya miezi mingapi, sijui wengine mpaka baada ya miezi 9 hivyo. Kwa hiyo na mifugo ni vivyo hivyo. Kwa hiyo kama unataka kutumia chanjo na kupata uzoefu na pengine labda kupunguza gharama, nenda kwenye tatu moja, itakusaidia. Ukiwachoma leo tatu moja, unawachoma baada ya siku 7. Kama ni wale vifaranga umewachukua leo ni siku ya kwanza, unahesabu ile siku ya 7 ambayo unataka kuwapa Newcastle, ile siku ndio unaweza ukawapa tatu moja kwa magonjwa hayo yote matatu. Ukiwapatia ile siku ya 7, utapumzika miezi 4 ndio unakuja kurudia tena kuwapa hiyo chanjo. Sawa jamani, nitaka tu niwaletee huo ubuyu wa leo. Mungu awabariki sana. Jumapili njema na mapumziko mema.